Bwana Mungu wangu, moyo wangu umekuambia, E Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta. E Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Unione huruma mimi mtumishi wako, ninakuja mbele zako, E Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Moyo wangu umekuambia, E Bwana Mungu wangu, moyo wangu umekuambia, E Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta. E Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usinitupe Bwana, mimi mtumishi wako, usiniache Bwana, mimi mtumishi wako, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Moyo wangu umekuambia, E Bwana Mungu wangu, moyo wangu umekuambia, E Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta. E Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, tunaendelea na tafakari yetu ambayo ni safari ya hija, tunaweza tukasema tuliyoianza siku ya Jumatano ya Majivu. Siku ya Jumatano ya Majivu tumeanza rasmi kipindi cha Kwaresma, kipindi cha neema na baraka cha siku 40. Na Jumapili iliyopita ilikuwa Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, ambayo mimi napenda niite kituo cha kwanza cha hija yetu, hii safari ya kiroho. Na hapo tulimwona Yesu ameenda jangwani kufunga, na hapo akashawishiwa, akamshinda yule ibilisi. Sasa leo twende kipindi au hatua ya pili, kituo cha pili katika safari hii ya hija, ambapo leo tutamwona Yesu yuko mlimani akiwa na wanafunzi wake watatu.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 4a. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Neno la Bwana.
Zikae nasi, e Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Kwa kuwa neno la Bwana, neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. E Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi. E Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Upenda haki na hukumu, upenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. E Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi. E Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Tazama jicho la Bwana ni kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. E Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi. E Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya 8b hadi aya ya 10. Uvumilie pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kuto kuharibika kwa ile Injili. Neno la Bwana.
Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Tazama, Yohane alinena hivi juu yake.
Ameshuhudia ya kuwa ni mwanawe Mungu.
Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Tusikilize Injili. Injili inatoka Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 9. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa na wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, tuanze tafakari yetu kutoka katika somo la kwanza tulilosikia kutoka kitabu cha Mwanzo. Somo la kwanza tumesikia habari za baba yetu wa imani Ibrahimu alivyoitwa na Mwenyezi Mungu kuiacha nchi yake na kwenda mahali ambapo atamuonesha. Ibrahimu anatii, anakuwa na imani kabisa kwa maagizo hayo ya Mwenyezi Mungu, anaacha kila kitu, labda mali chache alizokuwa nazo, lakini anahama kutoka katika nchi yake. Na hapa tunaona wazi kabisa ndio unakuwa mwanzo wa Mwenyezi Mungu kuanza kuingilia kati katika kumkomboa mwanadamu, kwa sababu huyu Ibrahimu alikuwa ndiye sasa matayarisho na baraka kwa taifa lake teule. Ibrahimu anatii, anamtegemea Mungu kabisa. Hili ni fundisho kwetu kwamba na sisi tunaitwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu kwa namna Mungu anavyotuita na katika mazingira yake. Na Ibrahimu anaanza safari ya hija ambayo kila mmoja anaifanya. Tutaliongelea hili zaidi, hili la Ibrahimu kufanya hiyo safari kwenye somo la Injili tutakapokuwa tunafanya tafakari. Somo la pili linaongelea Mtakatifu Paulo na mhusika rafiki yake katika utume Timoteo. Timoteo ambaye alianza kazi ya utume akiwa kijana mdogo sana. Katika somo hili Paulo anamtia moyo Timoteo ambaye katika jumuiya yake alikuwa anakumbwa na matatizo mengi sana, michafuko mingi sana. Na Paulo anamwambia uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa. Na anamwambia kwamba ni kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu ametuteua sisi. Kumbe magumu, Paulo anasema na kumwambia Timoteo, ni sehemu ya maisha. Magumu haya ni msalaba, kitu ambacho Yesu mwenyewe Atakuja kukikabili kwa maana halisi na ngumu kabisa, lakini anakuwa mshindi. Somo la Injili ambalo nimelisoma muda mfupi uliopita limeongelea juu ya Yesu kuwapeleka mitume wake waliokuwa karibu sana naye, Yakobo, Yohane na nduguye pamoja na Petro kwenye mlima mrefu, na hapo akageuka sura. Lakini labda kwa nini Yesu aliwapeleka? Tuangalie muktadha au mazingira yaliyopelekea Yesu kufanya maamuzi hiyo. Ukiangalia Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 na kuendelea, Yesu alipoingia Kaisaria Filipi na wanafunzi wake aliwauliza, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Na wanafunzi wake wakasema, wengine Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Na akawaambia, je, ninyi mnasema mimi ni nani? Na pale Petro akamjibu akasema, wewe u Kristo mwana wa Mungu mzima. Na Yesu akabariki yale aliyoyasema kabisa, akasema hayo ni mazuri. Akasema hivi Yesu, mwenye heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana si mwili na damu vilivyokufunulia hayo, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe Petro anatoa majibu mazuri. Lakini pamoja na kutoa majibu haya, walikuwa hawajajua Yesu ni Masiha wa namna gani. Sasa hiyo sura ya 16 ukisonga mbele mstari wa 21, Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupatwa na mateso mengi kwa wazee, makuhani wakuu, waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Sikia Petro sasa alivyojibu pale. Petro akamchukua upande akaanza kumwonya na kusema, Mungu akurehemu Bwana, hayo hayatakupata hasha. Akageuka akamwambia Petro, maana yake Yesu, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo katika njia yangu, kwa maana mawazo yako si ya Mungu bali ya kibinadamu. Kumbe unaona Petro akiwakilisha wale mitume wenzake, pamoja na kujibu kwamba Yesu ni Masia na Yesu akamsifia, Petro na wenzake akiwakilisha kwa maneno yake haya, anajua ni Masia atakayewakomboa kwa mambo ya kidunia, watoa katika utawala wa Kirumi. Lakini umasia wa Yesu sio hivyo, ni kufa msalabani. Kwa walikuwa hawajajua kabisa Yesu kuwa Masia maana yake nini. Sasa katika mazingira hayo, Yesu anawapandisha mlimani hao watatu waliokuwa karibu naye na anageuka sura. Lakini vile vile kwa nini awapandishe mlimani? Ndugu zangu, katika Injili ya Mathayo na pia hata katika Agano la Kale, mlima una maana kubwa sana ya kiteolojia, kwani majaribio ya Yesu yalifanyika mlimani. Kwa mfano kusoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, na hata ile hotuba kuu kuhusu maisha ya ufalme wa mbinguni yalifanyika mlimani. Na hiyo utaona sura zile tatu, Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka sura ya 7 ya Mathayo mstari wa 29. Na Yesu baada ya kuwalisha watu 5,000, Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 21, Yesu alipanda mlimani kusali. Na hiyo utaona sura ya 14 ya Mathayo mstari wa 23. Na baada ya kushuka kutoka huko mlimani, akatembea juu ya maji na kuwakaribia wanafunzi wake kwa kuwa na imani haba. Yesu bado anajionesha akiwa mlimani. Ni hapo hapo juu ya mlima alipowakusanya wanafunzi wake na kuwatuma ulimwenguni kote. Mathayo sura 28 mstari wa 16 mpaka 20. Kumbe tunaweza tukajiuliza kwa nini Mathayo anaipa milima umuhimu mkubwa namna hii? Tayari katika Agano la Kale mlima ulikuwa ni mahali ambapo Mungu alikutana na watu wake. Musa pia aliitwa karibu na mlima Horebu, ambapo pia huitwa mlima wa Mungu. Kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza. Na vile vile katika mlima huo nabii alikwenda kujificha. Ukisoma kitabu cha Wafalme cha kwanza sura ya 19 mstari wa 8 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mlima katika Agano la Kale ulichukuliwa kama sehemu ya kukutana na Mungu. Sasa Tumesema kutokana na mitume wake kutokuwa na uelewa mzuri kwa Yesu, umasia wake ni upi, akawapandisha wale watatu, Petro, Yakobo na Yohane nduguye, mlimani, akageuka sura. Kwanza alisali, akageuka sura, wakamwona na melameta, hawaioni vizuri hata sura yake. Na hapo nabii Eliya na Musa wanatokeza. Walionja ule utamu wa mbinguni, yaani yale ambayo yatatokea Yesu baada ya kufa na kufuka, ule utukufu wa mbinguni waliuona pale. Ndiyo maana Petro alisema ni mara mia tubaki hapa tujenge vibanda vitatu. Huu mfano naweza nikaufananisha, tukio hili naweza nikalifananisha na mtu anayesoma kitabu. Kitabu kwa mfano kina sura 10. Umesoma sura ya kwanza mpaka labda sura ya 7. Ukifika hapo unaona wale wahusika, labda mhusika uliyempenda ni kama anaelekea kama kuuawa au kupatwa na shida fulani. Unaanza kukata tamaa. Unaruka unaenda sura ya 10 ya mwisho kuona labda kuna nini. Kufika kule unakuta yule mhusika mwisho wake unakuwa mzuri. Basi unaamua tena kurudi sura ya 7 na kuendelea. Kumbe hapo Yesu alipokuwa amefika katika maisha yake ni kama alikuwa sasa ndio maisha yake ni kama yanaonekana yanaenda chini, maana yake anataka kufa kadri ya mitume. Sasa wanasema, je, tunamfuata mtu ambaye ni safi kabisa au tumepotea? Kwa hiyo wanaanza kuona kama giza baada ya kutamkiwa kwamba Yesu atakufa. Lakini anapowaonyesha ule utukufu kwenye mlima, wanauona ule utukufu, maana yake kama sura ya mwisho ya kitabu nilivyosema, basi wanaiona vizuri ile hali na utukufu. Kwa hiyo sasa wanarudi tena sura ya 7 ya kitabu kama nilivyotoa mfano, kwa wanaendelea kusoma kitabu vizuri mpaka sura ya 10. Kwa hiyo yale maonjo ya mbinguni yanakuwa ni chachu ya kwamba wavumilie mateso. Mateso tuliyosikia Paulo akimwambia Timotheo avumilie kwa sababu ameitwa na Kristo kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu. Tumalizie mahubiri haya kwa kusema hivi, tunajifunza nini kutokana na tukio hilo? Kitu cha kwanza, mateso ni sehemu ya maisha yetu katika kupata utukufu. Kanisa Katoliki katika mafundisho yake linasisitizia hili. Na siku hizi kuna watu ambao wanahubiri injili ya mafanikio, hawaongelei hata juu ya mateso. Wanawapa watu matumaini, vitu vizuri. Lakini mateso ukiyatoa katika maisha ya Mkristo, ule umaana kabisa wa mateso ya Yesu mwenyewe unapungua au unaisha. Na la pili, ndugu zangu, jiulize wewe sasa hivi ni mateso gani unayoyakabili. Inaweza ikawa ugonjwa kwa mfano, tena ugonjwa mbaya. Naweza ikawa labda huna kazi, labda umefukuzwa kazi. Inaweza ikawa na matatizo ya kifamilia. Unaweza kuwa mwanafunzi umeshindwa mtihani. Una mateso, msalaba mkubwa sana. Yote hayo yachukue, yape maana kwamba Yesu akusaidie uweze kuyashinda hayo. Na mateso tunayoyapata tukiyapa maana iliyo chanya na kumhusisha Mwenyezi Mungu, hayo ndiyo mastahili na neema tunazozipata. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho nilisema mwanzoni kabisa, Ibrahimu anaanza safari ya hija. Sisi hapa duniani tuko kwenye hija kuelekea mbinguni kuona ule utukufu. Yesu hapa tunasikia katika Injili niliyoisoma, inasemekana kwamba anawaambia kwamba baada ya tukio hilo kwamba Yesu alikuwa na Musa na Eliya, walikuwa wanaongelea juu ya Yesu kutoka ulimwenguni, ni kutoka kwenda katika utukufu. Ibrahimu atoka katika nchi yake kwenda nchi ya ahadi, na sisi tunaelekea nchi ya ahadi kuelekea katika utukufu. Ni safari, ni safari. Safari zetu hizi za kiroho, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ziwe na maana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi cha Kwaresma. Mateso tunayoyapata tuyapeleke kwa Mwenyezi Mungu yawe na maana, na kipindi hiki kiwe cha neema na baraka. Tuzidi kuombeana, na mimi nawaombea kabisa, na mimi naomba mniombee, na Mungu kabisa wajalie neema na baraka zake mnazozihitaji katika maisha yenu. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, Kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.